Maumivu makubwa kuhusiana na Dida. Nataka kufahamu Dida anajulikana ni mtu, alikuwa ni mtu wa watu, mwongeaji na watu, lakini kwako wewe alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwanza nitoe pole kwa wote ambao wameguswa na msiba huu. Unajua, unapozungumzia tasnia ya habari kipindi cha pale katikati, basi Dida ni mmoja wapo, na unapozungumzia watu ambao tulikuwa, Imelda na wewe mmoja wapo, pamoja na wengine, sisi japokuwa tuna mambo mengi mwenzetu. Kwa hiyo ninaposema nimeongea vile kwa sababu kwanza nilistaki kweli. Yaani sikuwa na hamu ya kwenda kuongea kwenye Insta wala wapi, yaani umepata mshtuko. Unajua ni mshtuko, ni kama vile kwenye msiba wa nyumbani kwenu afu anaondoka mmoja, vile unaposhtuka. Kwa hiyo yule ni mwenzetu ambao tupo katika tasnia kwa muda mrefu, ni moja ya familia. Familia japokuwa yeye yuko Wasafi, tuko Clouds, wengine wako Global na sehemu nyingine za vyombo vya habari, lakini wote ni waandishi, wote ni watangazaji, wote tuna lengo moja la kufanya kupeleka habari kwa namna tofauti. Kwa hiyo ni mwenzetu ambaye unaona he, tumeguswa sisi. Kumbe yani inaongea mengi, inaongea mengi. Kiukweli nilishtuka, niliona zamu yetu imefika. Zamu yetu imefika, ndugu yetu ameondoka, mwenzetu, rafiki yetu. Hivyo, kwa hiyo mbali na watu wanavyoona pembeni tunaongea, ni marafiki, ni ndugu. Kwa hiyo unaumia kama umempoteza ndugu yako ambaye ni moja kati ya watu wa karibu.
Unakumbuka ni nini ambayo mmeweza kufanya hata kuchati, kuzungumza, kuongea mambo ya hapa na pale, labda hata neno la mwisho ambaye ameweza kukuambia ambao leo unaweza kusema niliongea naye aliwahi kuniambia hivi?
Mimi Dida tu kwanza tuko kwenye grupu moja la watangazaji wa taarabu nguli, tulikuwa tunajiita hivyo. Tulikuwa mule, tulikuwa na mikakati mingi, mikakati yetu mingi ya tulikuwa tunataka kufanya kitu kwa pamoja kama watangazaji wa taarabu kwa hivyo ya fanya kwa pamoja. Tuko mule tulikuwa kama watano hivi, lakini baadaye tukawa tumezungumza tuwaingize na wenzetu wa taarabu ambao walikuwa hawapo, na hii muungano ulianza kwenye ile TAMWA. TAMWA tulichukuliwa sisi watangazaji, mimi, Dida, Gea, Mariamu na Mishi. Tulikuwa watano, baadaye tukawa tumewekwa pale kwa ajili ya watangazaji wa taarabu kwenye miaka 36 ya TAMWA. Kwa hiyo katika ile miaka 36 ya TAMWA ndio tukawa tumeongea hivi, kwa nini tuko mbali mbali sana, hatuwezi kufanya kitu pamoja? Tunaweza kufanya kitu pamoja. Kwa nini tusifanye kitu pamoja ambacho kitawasaidia wengine? Tulikuwa na mikakati yetu ya kuwafikia wadau wetu, lakini pia kwa namna ya kusaidia, sio kuwaburudisha tu. Kwa hiyo ndio tulikuwa katika mikakati hiyo na tupo kwenye hilo grupu bado. Kwa hiyo tuna chati, tulikuwa tuna chati kwa ajili ya maendeleo ya grupu, lakini mara ya mwisho kuna kitu tu aliniomba, aliniambia naomba niandikie caption fulani hivi, ilikuwa ya kitu fulani ambacho mimi ndio nakijua. Kwa hiyo akataka nimtumie hiyo caption. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini sio mara ya mwisho tu, na pia nilikutana naye nakumbuka tulikuwa kuna matangazo fulani tunatakiwa kuyafanya, nikawa nimeenda pale, tulikuwa na mume wangu na watu wengine, akamnunulia mpaka mume wangu maji, ngoja nikununulie leo nikupe ofa, akamnunulia maji ya kunywa, akamwambia kuchagua kinywaji, akawa anamtania, ama mimi nipe maji tu, akampa maji. Lakini pia tukawa ndio hivyo tumeongea mengi, ah, shoga yangu wewe, yani hivi mbona huyu kila sehemu mko hivi, tukawa tunacheka, yani amekuganda, yani mambo kama hayo tunagandana sana. Mimi mambo ya kung'ang'aniana yani kama tai utani, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa masara Dida, alikuwa pamoja na mambo mengine, ni mcheshi, tunaongea, tunafanya mengi mazuri. Kwa hiyo tutamkumbuka kwanza kwa ajili ya ucheshi wake, utangazaji wake, lakini vile upendo pamoja na mambo mengine. Watu wanaona mambo mengi, lakini mwisho wa siku tunapendana. Tulikuwa tunapendana, kwenye shida mtu anamwambia mwenzie. Nakumbuka mamangu alipofariki alikuwa anaongea na mimi kila saa, alikuwa anaongea na mimi kila saa, na mimi pia mama yake alipofariki nikawa nafanya hivyo kila wakati, kwa sababu unapofiwa na mama pia kuna machungu yanakupata, unapitia marefu. Kwa hiyo yeye alikuwa anapita Sakina hivi kitu, upendo ulikuwepo na alikuwa anauliza, ndio hivyo. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu ambaye mbali na upendo, lakini ana mengi mazuri ambayo amefanya kwa jamii, amefikia mashabiki zake, mashabiki watamkumbuka, marafiki watamkumbuka, ndugu, mtoto wake ndo alinifanya nisilale kabisa. Mimi nimelala saa 10, sikuwa napata usingizi. Kila nikimkumbuka nasikia wazimu, kila nikimkumbuka namsikia wazimu, mpaka nikawa yani ile mpaka unasahau kama ana watu wengine, unasema natamani nimchukue akae yani karibu yangu, yani unawaza vitu vingi. Kwa hiyo kwa kifupi sikulala. Sikulala kwa tumepata shock kwa sababu Mungu ametukumbuka sisi na ametugusa tena kwa mara nyingine.
Pole sana Sakina.
Asante, pole na wewe.
Poleni.
Bana, kundi zima la wanamuziki wa muziki wa Bongo Flava Mabantu wako hapa msibani kwenye msiba wa marehemu Dida Shaibu. Habari yenu kwanza na poleni kwa msiba.
Ai bana, Dar es Salaam, poleni wote kwa msiba. Msiba wetu wote.
Taarifa zilikujaje na jinsi ambavyo mmeguswa na msiba huu?
Kwa upande wangu mimi jana nilikuwa safarini, nafikiri narudi nyumbani, ilikuwa mida kama saa 4 hivi, saa 4, saa 5 kasoro. Simu yangu ilikuwa imeshachaji ila na nimewasha nikakutana na miss call za manager. Kwa hiyo kwenye kumrudia ndo ananipa taarifa ya kwamba Sister Dida hatupo naye tena. Afu ukiangalia ni wiki mbili zilizopita nilikuwa nimetoka kuonana naye hapa pharmacy hapa ya Nakiete ile ya pale Mikocheni. Na tukapiga stori mbili tatu, akawa anatupa hongera show yetu ya Jerumani. Kwa tukaongea maneno matatu tukaachana. Kwa hiyo nilipopata taarifa kwa kweli, yani kaingia kwenye mitandao nikakuta ni kila mtu amepost, yani ilinichukua kweli. Yani ilinichukua kinoma jana siku nzima ilikuwa yani siko okay. Kwa hiyo nikawa nawasiliana na meneja kwamba kesho piga huo tulikuwa kuna sehemu inabidi twende, nikamwambia meneja kabla tujaenda ni kila sababu ya kufanyaje ya kufika kwanza msibani tuhakikishe kile kitu kinaenda sawa ndio mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo taarifa zilinikuta jana.
Pole sana. Na upande wako
Asante sana.
Mimi nakumbuka nilikuwa niko nyumbani, kuna mtu akawa ameniambia kwamba ameona post kwamba dada yetu Dida ameaga dunia. Nikawa sijaamini, nikamwambia baba acha masiala, nikasema ngoja niingie katika page ya Wasafi, nikakuta pia bado hawajapost. Yaani bado ilikuwa inanitatiza, nikawa sasa nahangaika kwa sababu dada Dida ni moja ya mtu ambaye alikuwa anatupenda sana, na the way tulivyokuwaga kipindi tuko hapa Wasafi Festival, ni moja ya mtu ambaye alikuwa anatuchukulia, wanatutreat kama sisi ni watoto wake. Hata tukikaa backstage ni mara nyingi sana waulize watoto walikuwa wanapenda sana kutuweka karibu. So ni msiba mzito kwetu, ni kitu ambacho kimetuuma sana, tumepoteza mtu muhimu, tumepoteza mkongwe katika tasnia yetu.
Sana yani
So ni msiba wetu wote sisi wa Tanzania na taifa kwa ujumla.
alikuwa na mchango gani kwenye safari yenu ya muziki?
mfano kama kipindi ambacho ipo Times, kipindi hatujapata nafasi kama ambazo Mwenyezi Mungu sasa hivi kama kibali tulichopata sasa hivi, alikuwa anahakikisha kila unapoachia nyimbo, haijalishi iwe ina kwa wengine iwe ina ukubwa gani, ila alikuwa anahitaji nyimbo yote tutakayoachia tuweze kupata interview pale Times. Alikuwa anafanikisha hiyo na tulikuwa tunapata nafasi. And alipopata nafasi ya kuja Wasafi, sisi pia alhamdulillah tulikuwa tushapata nafasi. So ile tour ya kwanza ile ya Wasafi tumewasha kwenye watu wale, alituambia kwenye watu ambao nilipiga kula mwepo, mimi ni mmoja wapo. Kuna show tulikuwa tunasafiri, nakumbuka show ya kwanza per diem yetu si ilichelewa. Alitoa per diem yake, alitukabidhi sisi tuweze kufanya matumizi yetu ya show yetu ya kwanza. Na kipindi ambacho tunarudi, per diem yake alitoa kwa watu wote kwenye gari. Nakumbuka tulikuwa wasanii pamoja na watu wa media, kila mtu alikuwa amekabidhiwa pesa yake mpaka sisi, ila yeye pesa yake alitoa kwa watu wote. Anasema mimi pesa wote, yani yeye pesa alitoa hela yake.
Na tukala watu wote
Kwa jamani, mimi pesa yangu nimeitoa family yake, kila mtu anunue ale anachojisikia. Kwa hiyo unaweza kujua ndiye alikuwa ni mtu aina gani. Alikuwa anahakikisha kwenye show yetu yoyote, yani akisikia tumabana tunataka tu perform, basi atahakikisha yupo backstage anaangalia show, na tukishuka lazima tupongeze, atukumbatie, atupongeze. So ndio maana msiba umetuchukua sana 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 sana.
Mabantu watamkumbuka Dida kwa kipi?
Roho nzuri. Yani full stop, roho nzuri, alikuwa na roho nzuri, ana upendo sana sana sana.
sana sana.
So mtu ambaye tulikuwa tunakaa naye kwa muda mrefu au tulikuwa labda rafiki ndani ya tasnia na nje ya tasnia, ila ndani ya tasnia alikuwa ni mtu mwenye upendo, mtu mwenye roho nzuri sana. Yani sehemu yote ambayo alikuwa, pesa kwake haikuwa kipaumbele. Yani kwake alikuwa pesa ni kitu, yani sio kitu. Ndio maana kwa mifano nilikuonyesha hapo kwenye situation yote ilikuwa inahusiana na masuala ya pesa, alikuwa yani haichukulii pesa ni kitu. Kwa hiyo alikuwa mtu mwenye roho nzuri sana na mtu mwenye upendo.
Neno lenu kwa msiba huu?
Atupendane, tujue kesho yetu. Kwa hiyo upendo ndio kila kitu, tupendane, pia tuombeane. Yeah.
Mwaka unakwenda kupinduka, Mabantu bado tunaona mpo kimya msimu huu.
Nafikiri mengi yanakuja na sasa hivi tuko kwenye msiba, ila inshallah panapo majaliwa mengi tu watakuja na watafurahia kama wanavyofurahia siku zote.
Kila la heri na ongereni kwa kufanya kazi nzuri, na tuendelee kujifariji sisi wenyewe hapa kwenye msiba.
Asante. Asante sana, poleni sana pia.
Asante pia.
Okay, poa.